Tumechelewa kidogo kuanza, tulitarajia press yetu tuanze saa 4:30, lakini ukiangalia muda hapa tumechelewa dakika 15, lakini tumechelewa kwa faida, kwa tunahakikisha kila kitu kimekaa sawa ndio tuanze zoezi letu ambalo limetukutanisha hapa. Kwa hiyo karibuni sana ndugu wanahabari. Safari hii tumekuwa tofauti kidogo. Mara nyingi huwa tukiwaita tunawaita kibubububu, mkifika ndio mnajua kuna nini. Lakini safari hii katika mwaliko ambao tumeutuma tulisema kabisa tunakutana hapa kwa ajili ya kumtambulisha head coach. Mimi bwana nilikuwa nalala usingizi wa mang'amng'amu, kila siku napigiwa simu, kocha vipi, kocha vipi, kocha vipi. Kwa hiyo nilikuwa sina amani. Hatimaye ile siku ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu imewadia na tumekusanyika hapa. Mnaona kabisa kwenye meza kuu hapa kuna viongozi wakubwa wa timu. Nikianzia kulia kwangu hapa tunaye afisa mtendaji mkuu Olebile Sikwane ambaye ndio CEO wa timu yetu, wengi wenu mnamfahamu. Lakini kuna sura ngeni mnaziona hapa, sura zimependeza, zimetakata, sura za mpira, zitaongelewa vizuri baadaye. Lakini tunaye pia Chief Kadutu ambaye ni makamu wa rais anayeshughulika na masuala ya utawala na fedha, ni kiongozi mkuu kutoka kwenye bodi yetu ya wakurugenzi. Yupo hapa kama kiongozi kwa kuiwakilisha bodi. Ukiona bodi imekaa kwenye mkutano wa vyombo vya habari, maana yake jambo linaloenda kujadiliwa hapo au kuongelewa si jambo dogo, ni jambo kubwa, jambo ambalo linatoka kwenye ngazi za juu za uongozi. Kwa hiyo tumekuja mbele yenu na ajenda kubwa ni kumtambulisha head coach, kocha mkuu wa kikosi cha Singida Fountain Gate, ambaye kuanzia sasa tutakapomaliza kumtambulisha hapa ataingia kwenye majukumu moja kwa moja bila kupoteza muda. Sasa mimi kazi yangu ni kuwakaribisha, lakini wazungumzaji wakuu atakuwa ni afisa mtendaji mkuu Bwana Olebile Sikwane. Yeye atafanya utambulisho wa kitu ambacho kimefanyika hapa na wageni wetu ambao mnawaona mbele yenu. Lakini halikadhalika mzee wetu John Kadutu ataongezea mawili matatu kwa niaba ya uongozi wa Singida. Kwa karibuni sana na moja kwa moja Mr. CEO, please address the press while you are here and the new faces that are dating here.
Akielezea mchakato mzima. Tumekuwa na shida hiyo kwamba tulikuwa na kocha hapa akaondoka ghafla. Kwa hiyo timu kwa muda wote huu wa kama mwezi sasa tumekuwa katika hali hiyo ambayo tunaenda tunasuasua. Unajua, mkiwa bado hamjakaa vizuri, kwa hiyo lolote linaweza kusemwa na lolote linaweza kutokea, lakini sisi kama bodi tumekaa kama alivyosema CEO, tumeona ni vyema kuwa na mwalimu. Timu ikikaa bila mwalimu mkuu ni sawa na nyumba kukaa mji hauna baba. Na timu kwa maana ya wachezaji bila head coach, timu inakuwa bado haijakamilika. Kwa hiyo tuliona leo ni siku nzuri, baada ya kukamilisha mambo mengine ya kiutawala, tuje tuwaarifuni kwamba sasa tumempata kocha Ricardo. Na hawa bwana wanatoka kwenye nchi ya mpira. Ukibahatika kufika Brazil utajua kwamba Brazil ni nchi ya mpira, kutoka mtoto mpaka mtu mzima anazungumza mpira.
Na bahati nzuri wote washafika Brazil.
Basi ila mimi sikuonana nao. Manake nilipokwenda World Cup ya 2014, kabla nilikwenda na watoto wa mtaani, nilikwenda kucheza World Cup before World Cup. Nilishuhudia kwamba Brazil ni nchi ya mpira kuanzia mtoto mdogo labda miaka mitatu minne, yeye anawaza mpira. Kwa hiyo tumempata kocha ambaye anatoka kwenye nchi ya mpira. Tuna imani na matumaini makubwa sana na yeye. Mengine kama mnavyojua, mpira unachezwa hadharani, hauchezwi chumbani. Mengine tutayaona kiwanjani, lakini sisi tuna matumaini baada ya kuangalia CV yake, kuangalia amepita wapi na nini mafanikio yake, tumejiridhisha kwamba sasa mengine atatokea, basi hatuwezi kujua, kila jambo lina Na wakati na jinsi gani, lakini tunawashukuru kila wakati tukiwaita mnakuja, na leo tumejitahidi. Last time tulichelewa chelewa sana, tulikuwa press ianze saa 8, tulikuja kwanza saa 10, saa 11, lakini leo dakika 15 nadhani tumejitahidi. Kwa hiyo chukue nafasi hii on behalf of our board to welcome you with your assistance. We have a very, very good hope for you that you will assist us to move forward. Tuna matarajio ya kufanya vizuri zaidi. Tumeanza kwa kusuasua, lakini kama unavyojua tulikuwa na mashindano. Ukishakuwa na mashindano mawili, wazo jingine liko huku, wazo jingine liko huku, lakini tuna imani tutaanza kusimama vizuri. Na leo tunapozungumza hivi, timu inaelekea kusini huko kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wa Namungo. Baadaye afisa habari mwenzenu hapa anaweza kuliweka vizuri mtakapoongea naye. Kwa hiyo tunawategemea makocha wetu hawa kuanza kazi mara moja, kwa sababu mambo mengine ya kiutawala tumekwisha kumaliza. Sisi kwa leo hatuna zaidi ya kujulisha hivi, na bahati nzuri CEO ameeleza kwa kirefu, hatuwezi kuanza kurudia rudia maneno hayo. Mimi kwa niaba ya bodi na nyinyi tuwashukuru kwa kuja